Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, nabiyuna wa habibuna wa qudwatuna wa uswatuna Muhammad bin Abdullah, salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni ambao mwafuatilia vipindi vyetu, hii leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tutapeana ukumbusho kuhusiana na ulazima wa watu kukamatana na Qur'an tukufu, lakini pili kukamatana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile walivyoelewa watu wema ambao wametangulia. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa hadithi ambazo zimekuja zikiwataka waumini wa zama hii wakamatane na mwenendo ambao walikamatana waumini waliokuwa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ya Al-Irbadh bin Sariya iliyopokelewa na Imamu At-Tirmidhi kwa sanadi ambayo ni sahihi. Katika hadithi hii Irbadh bin Sariya alisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliwasimulia siku moja mawaidha yaliyokuwa makali yaliyotia hofu katika mioyo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo maswahaba wakamwomba atoe maelekezo, atoe wosia kutokamana na mawaidha makali aliyoyatoa, wakahisi kana kwamba muda wa Mtume umekaribia kukatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, usikum bitaqwallahi was-sam'i wa ta'a wa in 'abdun habashiyun fa innahu man yashi minkum fasayara ikhtilafan kathira. Akamwambia, na kuhusieni muwe wacha Mungu, mche Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia muwe ni wenye kusikiliza na kutii ikiwa mtatawalishwa hata kama na mtu ambaye ni muhabash, kwa maana mtu mweusi alafu nyinyi ni Waarabu weupe, wajibu wenu ni kumtii na kumsikiliza. Kisha akasema, ama hakika atakayepewa nafasi ya kuishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona ikhtilafu nyingi sana. Ataona ikhtilafu nyingi katika dini na katika mambo ya imani. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, basi kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu. Hadithi hii inaonyesha kwamba uko mfumo wa Mtume aliokamatana nao Mtume, lakini pia makhalifa waongofu wamekamatana nao. Ikiwa tutakamatana nao sisi pia nasi tutakuwa tuko salama. Dini ya Kiislamu, ndugu yangu katika imani, ina misingi miwili, lakini pia ina mihimili miwili. Wahuma al-Qur'anul Karim wa sunnatan nabii sallallahu alaihi wasallam, nayo ni Qur'an tukufu na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falquran wa sunna, Qur'ani na sunna, ndugu yangu katika imani, huma dusturu hadhihi al-umma, ndo desturi ya umma huu, ndo desturi na kanuni ya umma huu. Watu wa umma huu desturi yao ni Qur'an tukufu. Tukilinganiana turejee katika desturi zetu Waislamu, tunalinganiana turejee katika maelekezo ya Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na si kinginecho. Wa fihi masabilu izzatuha, lakini katika Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume ndo kuna njia ya kupata utukufu umma huu, ili kupata ushindi, kupata nguvu fi dunia, katika dunia hii hakuna budi watu kurejea katika Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia fi tamassuki bihima takunu najatul umma wa husnu aqibatuha, kukamatana na kitabu na sunna inapatikana wokovu katika umma huu na pia matokeo mazuri fi dunia wal akhira, katika dunia hii na akhira pia. Umma huu ili uwe una matokeo mazuri ni lazima urejee katika vitu hivyo viwili. Ndugu yangu katika imani, Quran tukufu huwa kitabu Allahi ta'ala alladhi anzalahu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Quran tukufu ndo kitabu cha Allah ambacho amekiteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liyakuna akhirul kutubi samawiya, ili kitabu hichi ndo kiwe kitabu cha mwisho katika vitabu vya mbinguni. Lakini pia muhaiminatu ala ma qablaha, Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho kinatia nguvu na kinarekebisha vile vitabu ambavyo vilikuwa kabla ya Qur'an tukufu. Kwa hivyo Taurati, yapo mambo katika Taurati ambayo Qur'ani imeunga mkono na mengine kuyafanyia marekebisho. Katika Injili kadhalika na katika Zaburi kadhalika yako mambo ambayo Qur'ani imeyatilia nguvu na mengine Qur'ani imekuja kuyawekea marekebisho kutokamana na haja ya watu wanaopatikana katika umma huu wa mwisho, umma wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alquran huwa kitabu mutaabadu bitilawati, na hii Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho watu hufanya ibada kwa kukisoma. Ikiwa utasoma Qur'an tukufu herufi moja mbili, walipwa na Allah tabaraka wa taala kutokamana na kusoma kwako Qur'an, kuonyesha mpaka maneno ambayo yako katika hichi Qur'an tukufu, kitabu hichi kitukufu, yale maneno mwanadamu atumia kumwabudia Allah tabaraka wa taala kwa kule kuketi na kuanza kuyasoma kwa mazingatio. Lakini Qur'ani ni muujizu biayati wa bayani. Qur'ani ni kama muujiza kutokamana na aya zake na ubainifu wake. Ndani ya Qur'ani kuna mambo mengi ya kushangaza kutokamana na zile aya ambazo ziko ndani ya Qur'an tukufu, lakini kutokamana na ubainifu ambao unapatikana katika Qur'an tukufu. Ndani yake ikiwa mtu atazingatia na akasoma kwa utulivu, anaona ndani yake kwamba kunakuwa kuna muujiza mkubwa unaodhihirika katika ubainifu wa kubainisha mambo ndani ya Qur'ani tukufu. Huu ni muhimili wa kwanza katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini muhimili wa pili ni sunna. Sunna tukikusudia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa kullu ma nukila ilaina anin nabi sallallahu alaihi wasallam, na sunna ni kila kile ambacho kimenukuliwa kutuijia sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min fi'lin au qawlin au takririn au sifa, sawasawa ikiwa ni kitendo au ikawa ni maneno au ikawa ni ukiriji wa Mtume, kwa maana kitendo ambacho kimefanywa mbele ya Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakikalia kimya, hicho pia Mtume akikipitisha kinaingia katika sunna. Au namna ikawa namna fulani ambayo imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na inaingia ni katika sunna. Kwa hivyo huu ndio muhimili wa pili ambayo inatakikana Waislamu wakamatane nao baada ya Qur'ani, mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yangu katika imani, napenda kukukumbusha kwamba antadhkura anna nabia sallallahu alaihi wasallam, kumbuka kwamba Mtume amarana bitamassuki bikitabillah wa sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuamuru tukamatane, ni amri ya Mtume kukamatana na Qur'an tukufu na mafundisho yake. Wabayana nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Mtume amebainisha anna fi tamassuki bihima, kwamba ikiwa watu watakamatana na Qur'ani na Sunna, himayatu lil umma, basi ndo inapatikana kinga na ngao kwa umma huu wa Kiislamu. Umma huu wa Kiislamu utajipatia kinga na ngao ikiwa utakamatana na Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngao na kinga kutokamana na nini? Minadh-dhalal wal inhiraf, kutokamana na kupotea na kugeuzwa. Kugeuzwa ina maana katika fikra au kugeuzwa katika itikadi. Hatuwezi tukageuzwa kifikra wala hatuwezi tukageuzwa katika itikadi ikiwa tutakamatana na Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadisara salafuna as-salih, lakini pia watu wema waliotangulia nao wamepita ala huda nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mwongozo wa Mtume sallallahu fi tamassuki bil Qur'ani was sunna hatta kanu khaira karni ukhrija linnas, walikamatana na Qur'ani na Sunna mpaka ikafikia wakawa ndo karne bora na watu bora ambao wametolewa kwa ajili ya kuwafaa watu wengine. Na ndugu yangu katika imani, nataka nikueleze kwamba tunaposema al-i'tisamu bil kitabi wa sunna tunakusudia nini? Nini namna ya kukamatana na Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Wanazuoni wetu wanatufundisha, wanasema al-i'tisamu bil kitabi wa sunna, kukamatana na Qur'an na sunna, kinga kwa kutumia Kujikinga na kujielekeza katika Qur'ani na Sunna. Wal ihtimau bihima, na kukamatana na vitu hivi viwili, kwa maana kujalia maisha yako wewe hayaendi isipokuwa kwa kupata mwongozo wa Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata inda kulli fitna, hata fitna yote itapotokea, wewe inatakikana ujikinge kutokamana na Qur'an tukufu na ukamatane na kuingia. Watamasuku bihima inda kulli ikhtilafi, na pia inatakikana watu wakamatane ili waingie katika itisam bil kitabi wa sunna, wakamatane na Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale inapopatikana ikhtilafu. Patikana ikhtilafu, watu wawili wakakhtilafiana au tukaona kuna ikhtilafu kwa wanazuoni, marejeo yetu ni katika Qur'an tukufu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lingine, tahakumu ilayhima fi kulli saghiri wa kabir wa inda kulli farqa wa ikhtisam, inatakikana watu wajihukumie katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo kubwa na jambo dogo, wakati itapotokea farka au itapotokea ugomvi. Ikitokea ugomvi au farka yoyote, basi inatakikana watu wajue marejeo yao, warejee katika Qur'ani tukufu na wajihukumie kutokamana na vile inavyohukumu Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tamasuku bihima, kukamatana na Qur'ani na Sunna ala fahmi salafi as-salih wa hum as-sahabatu wat-tabi'una lahum biihsani wa a'immatul muslimin. Lakini pia kukamatana na Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume juu ya uelewa wa watu wema waliotangulia, nao ni maswahaba na waliowafuata maswahaba kwa wema na pamoja na maimamu wa Waislamu. Tukamatane na tutizame kwamba uelewa wetu wa kitabu na sunna uendane sana uelewa walioelewa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na matabe waliowafuata maswahaba, hata matabe tabi'in waliowafuata matabe biihsani ila yaumiddin, mpaka kuendelea huko kiama ambapo kitasimama. Kwa hivyo tukiwa tutalinganisha uelewa wetu na uelewa wa maswahaba, tutakuwa tuko katika njia ambayo ni njia ya sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na atakayemtilia shaka mtume, atakayejiweka mbali na mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa uongofu au baada ya Muhammad kupewa unabii, wayattabi ghaira sabili almu'minin, ghaira sabila almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Na waumini hapa wanaokusudiwa hum ashabu nabi sallallahu alaihi wasallam, ni maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema mtu ambaye atajiweka mbali na mtume akamchukia mtume sallallahu alaihi wasallam na akajiweka mbali na njia ya waumini maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema nuwalihi ma tawalla, tutamwelekeza kule alipoelekea, wa nuslihi jahannama, na mwishoni tutamtia katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah wa saat masira, na ni maelekeo mabaya. Hivyo ndugu yangu katika imani, napenda nikwambie hakuna wokovu wala hakuna maisha mazuri ya utukufu isipokuwa kwa sisi kukamatana na Qur'an tukufu na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie kwa kutizama faida chache ikiwa tutakamatana na Qur'an tukufu na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika faida ambazo zinapatikana ikiwa watu watakamatana na Qur'an tukufu na mafundisho ya mtume, inapatikana wokovu kwa mja kutokamana na upotevu au mambo ya fitina. Utatoka katika upotevu na utaepuka fitina ikiwa wewe utakamatana na Qur'ani na Sunna. Lakini faida ya pili ni kwamba al-i'tisamu bihima izzatu lil-umma wa quwwatu laha, kukamatana na kitabu na Sunna ndo utukufu wa umma huu, lakini pia ndo nguvu ya umma huu. Faida ya tatu, al-i'tisamu bihima, ikiwa watu watakamatana na Qur'an tukufu watapata yukshifu hiyala shaitani wa madkhalahu. Kukamatana na Qur'an na Sunna kunapatisha mtu aweze kuzibaini, kuzijua njia za shaitani na ujanja wa shaitani. Huwezi ukajua ujanja wa shaitani wala huwezi ukajua mapito ya shaitani isipokuwa kwa kusoma vizuri Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia faida ya nne, wanazuoni wanasema ikiwa watu watakamatana na Qur'an tukufu itakuwa ni dalilu ala sihhati al-aqli, Ni dalili ya akili kuwa sahihi, wa istiqamati alfitna, na umbile kuwa liko sawasawa. Ili akili zetu ziwe sawasawa, zifanye mambo ambayo yanahimidiwa na miili yetu iwe sawasawa, ni lazima turejee katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tano, al-i'tisamu bihima, ikiwa watu watakamatana na Qur'ani na Sunna, yathmulu tama'ananu alqalbi, inapatisha utulivu wa moyo. Moyo unakuwa una utulivu sana kwa mtu ambaye anayasikiliza yaliyo katika Qur'an na anayasikiliza yaliyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, rahatun nafs, anapata raha ya nafsi. Nafsi ya mtu anayesoma Qur'an na anayesikiliza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ina raha, tofauti na mtu ambaye amejiweka mbali na vitu hivi. Mtu ambaye ni mshirikina anakuwa na wasiwasi na maisha yake ni ya tabu kuliko yule mtu ambaye anafahamu vizuri Qur'ani na Sunna. Na la sita na la mwisho kabisa, al-i'tisamu bihima, ikiwa watu watakamatana na Qur'an na Sunna, inapatikana ismatu min alwuqu'i fil bid'i wa muhdathati al-umur, inapatikana kinga ya kumzuia mtu asiweze kuteleza akaingia katika mambo ya bid'a na akaingia katika mambo ambayo ni ya uzushi. Ili kuweza kuvikimbia vitu hivi na uwe mbali navyo, ni lazima ndugu yangu katika imani ukamatane na vitu viwili ambavyo ametuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni Qur'an tukufu na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa uelewa sahihi wa maswahaba wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeiumba mbingu na ardhi na akasimamisha mbingu na ardhi pasina ya nguzo, atusimamishe tuwe tumesimama sawasawa kwa kufuata alaihi wasallam kama vile walivyofahamu watu wema waliotutangulia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma inna nastaghfiruka min kulli dhanbin wa natubu ilayk. Allahumma inna nastaghfiruka min kulli dhanbin wa natubu ilayk. Allahumma innaka anta al-ghaffar ar-rahim. Allahumma inna nas'aluka an taghfira lana dhunubana wa an tukaffira lana wa an tukaffira anna sayyi'atina. Ya Rabb, ya Rab, ya Allah, ya Karim, ya Manani, ya Latif, ya Khabiru bi ahwalina. Allahumma urzuqna husna al-khatima warzuqna tawbatan qabla al-maut. Inna nas'aluka al-fawza bil janna ba'da al-maut wan najata minan nari ba'da al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibrox on the beats.